Tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa walipa kodi wetu wa China tukishirikiana na Bodi ya Uhasibu, NBAA, Immigration, Labor na Taasisi ya Uwekezaji Tanzania TIC. Hili lote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawa wenzetu wa jamii ya China ambao wamekuja kwa ajili ya uwekezaji nchini kwetu hapa wanafanya shughuli zao za kibiashara na kiuwekezaji bila kupata matatizo yoyote, kwa sababu wamekuwa na changamoto nyingi, ukizingatia kwamba wao ni wageni katika taifa letu, wana changamoto kubwa ya lugha. Alafu kutokana na hilo la lugha wamekuwa wakipata hiyo kutokujua sheria zetu ipasavyo. Kwa hiyo kushirikiana na taasisi hizi mbalimbali za serikali tumeona ni vyema tukiwa tunafanya makongamano mara kwa mara, kwa maana ya semina, ili tuweze kuwaelimisha na kuweza kutengeneza mazingira mazuri yatakayowawezesha kulipa kodi kwa hiari bila shuruti. Swala la elimu linatolewa kwa makundi mbalimbali kulingana na mahitaji mbalimbali, lakini Wachina kama nilivyotamka awali kwamba wana changamoto kubwa ya lugha, kwa sababu hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza. Kwa hiyo mara nyingi unakuta wanaingia kwenye matatizo ya kikodi yanayotokana na kikodi, ikiwemo kutokupata washauri wa kodi sahihi, kwa maana tax consultant. Wanakutana na tunawaita vishoka, briefcase accountant, wanakuta wanawapa elimu ambayo sio sahihi, badala ya kuwaelekeza sehemu sahihi ambayo shughuli sahihi ambayo wanatakiwa wafanye, unakuta wana mislead kwamba fanya hivi fanya hivi, kama namna ya kufundisha kukwepa. Kwa hiyo tumeona kabla hatujamhukumu mtu ni vizuri tukampa elimu na itatusaidia kwamba tunataka mtu alipe afuate sheria. Mara nyingi elimu wanaanza kupewa wanapokuja TIC, kama ameanzia TIC anapewa elimu kuanzia TIC, kwa sababu pia TIC pale kuna ofisa wa kodi ambaye kuna resident officer pale ambaye anakuwa anawapa huduma ya kuwafungulia mafaili na kuwapatia namba ya utambulisho mlipa kodi, yani TIN. Kwa hiyo wanaanzia kupewa elimu pale, lakini kama unavyofahamu hao watu lugha yao inakuwa ni shida, hawajui Kiingereza, hawajui Kiswahili. Kwa hiyo kutokana na hilo na sheria zetu tuna mambo mengi, inabidi tuwe na special program kama hizi kwa ajili ya kuwapa elimu zaidi.
Leo ni semina kuhusu sheria na kanuni husika ya kufanya biashara nchini Tanzania. So nafikiri semina hii ni muhimu sana kwa sababu inaweza kuwaelimisha Wachina wanaofanya biashara nchini Tanzania, ni wawekezaji na wafanya biashara na kadhalika. So na zaidi ya hayo, kutokana na majadiliano, nafikiri maofisa na wawakilishi kutoka wizara na idara tofauti za serikali ya Tanzania na pamoja na watu wa China nchini Tanzania wanaweza kuelewana zaidi, hasa kushirikiana vizuri zaidi katika siku za mbele, ili tunaweza kutoa mchango mkubwa zaidi kwa ushirikiano wa kiuchumi kati ya China na Tanzania na maendeleo ya kiuchumi na maendeleo ya Tanzania. Miaka ya hivi karibuni na ushirikiano kati ya kiuchumi kati ya China na Tanzania unaendelea vizuri sana, na takwimu ya TIC inaonyesha kwamba sasa China inaongoza katika kiasi cha uwekezaji wa nje nchini Tanzania na vilevile ni biashara kati ya Tanzania na nchi za nje. Na watu wengi zaidi wa China wanakuja Tanzania na kuwekeza nchini Tanzania kwa sababu kama walivyosema, Tanzania ina vipaumbele vingi sana, yani advantages, big advantages in terms of human resources, natural resources and geographic locations na kadhalika. So wakati watu wengi wa China wanaingia Tanzania, ni lazima wafahamu sheria na kanuni husika ya kufanya biashara nchini Tanzania, na hii ndio sababu tunafanya semina hii. Kuhusu ile kiasi cha uwekezaji na biashara wa China, uwekezaji wa China nchini Tanzania na vilevile ni biashara kati ya China na Tanzania. Nilipata ile takwimu kutoka TIC inaonyesha kwamba sasa kiasi cha ujumla uwekezaji wa China nchini Tanzania ndio ni 5.7 bilioni US dollar.
5.7 bilioni US dollar. Na biashara kati ya China na Tanzania mwaka huu kutoka mwezi wa moja hadi mwezi wa nane, yani January hadi August, kiasi cha ujumla ya biashara kati ya nchi zetu mbili ndio ni 2.1 billion US dollar.
Fursa ambazo tuko nazo nchini kwa kipindi hiki, hususani kwenye upande wa viwanda. Tumewafahamisha kwamba tunawakaribisha kuja kuwekeza kwenye viwanda vya kuchakata madawa. Tumewakaribisha kuja kuwekeza kwenye viwanda vya kuchakata pamba. Tumewakaribisha kuja kuwekeza kwenye fursa za kuchakata madini. Tumewakaribisha kuja kuwekeza viwanda vya kuchakata matunda ambayo tuko nayo nchini. Vile vile, jambo lingine ambalo tumewakumbusha ndugu zetu wa makampuni ya Kichina ni kwamba tunatoa huduma za mahala pamoja kwa wawekezaji wote nchini. Ukija ofisini kwetu Kituo cha Uwekezaji Tanzania, utakutana na maafisa waandamizi kutoka wizara, taasisi na idara za serikali ambazo ni muhimu kwa ajili ya kuwasaidia wawekezaji kupata vibali vyote vya msingi vinavyotakiwa ili wawekeze nchini. Maofisa hayo kwa kuwataja wachache wapo kutoka Wizara ya Ardhi, upande wa mapato, upande wa vibali vya makazi, upande wa masuala ya kushughulikia mazingira, ukizingatia kwamba sasa hivi tunajikita kwenye upande wa viwanda. Vile vile habari tuliyowapatia ndugu zetu wa makampuni ya Kichina ni kwamba nchi ya Kichina kwa sasa hivi inaongoza kwa uwekezaji nchini ikifuatiwa na nchi za Marekani, Uingereza pamoja na Kenya. Tumewaelezea kwamba kutokana na kwamba wao ni nchi ya kwanza kati ya nchi 10 ambazo zimewekeza nchini, tunaendelea kuwakaribisha zaidi na tuko tayari kuweza kuwasaidia kuendelea kuanzisha miradi mipya hapa nchini. Cha mwisho tumewakumbusha kwamba kutokana na kwamba Kituo cha Uwekezaji kinatoa taarifa kwa wawekezaji kupitia huduma za mahala pamoja, hamna sababu ya wao kupitia kwa watu wa kati, middlemen, ambao wanawapotosha na kuwapa taarifa ambazo sio za msingi na kupelekea kukwamisha uwekezaji wao nchini.